Naam, mambo vipi mtazamaji wa Kayungilo TV? Nipo hapa kwenye maandalizi ya audition kwenye masuala mazima ya Miss Central Zone ambayo inafanyika hapa Dodoma, ambapo nimekutana na mwandaaji ambaye ni dada yetu Halima Kopwe. Tutaweza kuzungumza naye ili tuweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na audition ambayo leo imeandaliwa. Dada, habari za leo?
Salama.
Mambo mzima?
Poa kabisa, sio? Mzima.
Habari za masiku mengi?
Salama kabisa.
Umependeza?
Asante.
Kawaida yako hii.
Hapana, asante kwa leo.
Okay, watazamaji wanatamani kufahamu leo lengo haswa ni lipi?
Lengo la leo ni kutafuta baadhi ya wawakilishi wa mikoa ambayo ni Kigoma na Tabora kwenye mashindano ya Miss Central Zone. Kama mnavyofahamu, Miss Kanda ya Kati ina combine mikoa mbalimbali na ni minne: Kigoma, Tabora, Singida na Dodoma. Dodoma watafanya mashindano yao, Singida pia watafanya mashindano, lakini kwa hii mikoa miwili iliyobaki imebidi tufanye usaili wa washiriki ambao watawakilisha hii mikoa. Na ndio maana tuko hapa leo The Residence Hotel, sponsor yetu mkubwa kabisa, na tunatafuta wasichana wenye vipaji kuwakilisha hiyo mikoa.
Pengine matarajio tunaweza kuwa na washiriki wengi kutoka kwenye mikoa hii.
Mikoa itachukuliwa equally. Tutachukua mikoa kwa mashindano ya Dodoma na Singida tutachukua watano watano, na hapa pia tutachukua watano watano, ambao ita make a total of 20 contestants. Lakini kama ikitoka ni pungufu sawa, lakini kwa leo tunachukua washiriki 10 na tutachukua watano Singida, watano Dodoma.
Baada ya kuwapata hawa, matarajio ni yapi?
Matarajio yangu ni kwamba wataanza kujiandaa sasa, kwa sababu wao ndio watakuwa ni contestants 10 wa kwanza kuingia rasmi kwenye mashindano ya Miss Kanda ya Kati. Kwa wakishapatikana, tutawa introduce kwenye Tanzania nzima wajue wawakilishi wa Kanda ya Kati, and then tutaanza kuwapa mafunzo kidogo kidogo kwa mbali, and then watajoin na wenzao wa Dodoma na Singida, alafu watakaa kambini mwanzoni wa mwezi wa 8 na finali itafanyika tarehe 9 mwezi wa 8
Ambapo itafanyikia
Dodoma.
Dodoma. Kama wamepata nafasi nzuri ya kuwa wawakilishi wa mashindano haya, na pengine watu wanatamani pia kufahamu wale ambao huwa washindi, baada ya hapo mnawapa kitu gani ambacho wanaenda kunufaika nacho
Zawadi zitatangazwa. Sina mamlaka ya kutangaza zawadi sasa hivi. Kwa hiyo karibia na zawadi.
mbali na zawadi? Yes.
What was the question again umesema?
Yaani tukitoa masuala ya zawadi, sasa nichukulie mimi ndo nimeshinda, kipi baada ya hapo naenda kunufaika nacho?
First of all, ukishashinda Miss Central Zone directly unaenda Miss Tanzania. Na ukienda Miss Tanzania unakuwa na nafasi kubwa ya kuwakilisha taifa yako kwenye mashindano ya Miss World kama ukishinda, kama ilivyotokea kwangu. Na mimi naweza kusema tangu nishinde Miss Tanzania maisha yangu yamebadilika. Opportunities zimekuwa nyingi, nimekuwa napata kazi nyingi, nimekuwa naheshimika baadhi ya sehemu nikienda. Hata maisha yangu kifedha pia yamekuwa kidogo yako juu kwa sababu ya kazi ninazozipata. So naweza kusema yani msichana anaposhiriki mashindano na kufika nafasi ya kufika labda top 3, maisha yake yanabadilika kwa namna tofauti tofauti. Unakuwa umemfungulia dunia, umemfungulia fursa. Yeah.
Kipi ambacho ulikiwaza mpaka ukaandaa mashindano haya?
Mimi nilitokea huku huku. Nilimaliza form 6 Dodoma Secondary 2018 na nikachukuliwa na waandaji wa Miss Dodoma, nikawa trained, nikaingia Miss Dodoma, nikaenda Miss Central Zone and then nikaenda Miss Tanzania mwaka 2018, although sikushinda. Lakini sasa nimefikiria huku ndo nilipoanzia, kwa hiyo kwa nini na mimi kama nilivyochukuliwa na madamu wangu 2018 nisiwachukue wasichana wengine nikawapa nafasi na wenyewe kufika nafasi ambayo mimi nimefika. So nimekuja Miss Central Zone kuandaa Miss Central Zone kwa sababu nataka kuwasaidia wasichana wengine kama mimi nilivyosaidiwa.
Hii ni shukrani kwa upande wako kwao.
Sana, yes, ni shukrani.
Sawa. Kuna watu wamekuwa na kasumba mtaani, wanasema kwamba watu wanaoshiriki kwenye masuala mazima ya Miss wanakuwa kama ni wahuni. Unaliwekaje?
Uhuni ni tabia binafsi ya mtu. Huwezi ukasema kama ukishiriki kwenye mashindano ni mhuni. Tuna watu kama madam kabisa, Mheshimiwa Jokate Mwegelo, utasema ni mhuni? Hapana. Na alikuwa ni Miss Tanzania namba 2. Yule pale alitoka kwenye umisi, akaingia kwenye siasa na saizi ni mheshimiwa kabisa. Kwa hiyo uhuni ni tabia ya mtu. Sio kwamba ukiwa Miss lazima uwe mhuni.
Sasa kwa wale washiriki ambao wanashiriki, neno gani ambalo unatamani kuwaambia?
Everything is possible. Yaani ukishachukua tu na uthubutu wa kushiriki, ujue wewe uko one step ahead. Kesho utafanikiwa, utashinda, na hata usiposhinda ukirudia utafanikiwa tena. Na mimi naweza kusema wote ni washindi, hata kama bado hawajaanza kupata wawakilishi. Yule tu anatoka nyumbani kuja hapa leo kushiriki ni mshindi tayari. Kwa hiyo awe na confidence na anaweza kuwa the next Miss Tanzania, you never know.
Kweli kabisa. Sasa vigezo hivi huwa mnaangalia vigezo gani ambavyo vya hao washiriki?
Kuna vile vigezo ambavyo ni compulsory, lazima uwe navyo, kama uwe juu ya miaka 18, uwe haupo shuleni, labda kwa wanachuo lakini sio secondary wala primary, usio shuleni, uwe hujaolewa, uwe hujajifungua, usiwe mama na wala usiwe mke wa mtu yani. Na mengine ni elimu ya kuanzia form 4 basi.
Hivyo ndio vigezo ambavyo.
Alafu kuna vile sasa ambavyo ni extra, ambavyo sio lazima sana, lakini uwe na confidence, uweze kujielezea, uwe ni mtu ambaye unaweza ukawa ambassador mzuri wa mkoa wako au nchi yako, vitu kama hivyo, presentable.
Kuna watu wanaogopa sasa kuingia huku, wanajiuliza namna gani ambavyo wanaweza wakapata nafasi ya kuingia huku.
Ndio hivyo kama tunavyofanya hapa sasa hizi. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuja tu hapa kutuonyesha wewe una nini, tuonyeshe kipaji chako, tueleze wewe ni nani, tukujue zaidi. The next step tunakuchukua sisi, tunakuingiza Miss Central Zone, tutakuangalia mpaka unavyoenda Miss Tanzania. Kwa hiyo step ya kwanza ni kuja hapa kwenye usaili, jisajili, tuonyeshe what you're capable of. The rest Mungu atasaidia.
Kuna watu tayari wameshashiriki kwenye masuala mazima ya Miss Dodoma, wale wanakuwa wamepata tiketi moja kwa moja au na wenyewe pia wanatakiwa kuja kushiriki?
Kwa leo mtu yote anaweza kushiriki, anaweza kuja, lakini mashindano ya Miss Dodoma yatafanyika, washindi watapatikana na wenyewe watawajoin washindi hawa pale watakaopatikana.
Sawa. Basi mimi nafikiri sina la ziada zaidi ya kukushukuru.
Asante sana.
Shukrani sana.
Shukrani.